Man of God, God has a different ways to defend himself, to review himself.
Watumishi wa Mungu, Mungu ana njia mbalimbali kujitetea mwenyewe, kujifunua mwenyewe.
He don't need human effort,
Hahitaji nguvu za kibinadamu, jitihada za kibinadamu ili kujua kwamba ni mtumishi wa kweli.
human effort to know that he's a true God. No, no, no. A human being, we cannot defend
Mwanadamu, wanadamu hatuwezi kumtetea Mungu, hatuwezi.
God. You cannot. I'm serving the true God.
Namtumikia Mungu wa kweli.
The God whom I serve, he's a mighty God.
Mungu nayemtumikia ni Mungu mkuu.
No matter how we say it, even though to speak is our duty, but it's not, doesn't mean that we are defending God.
Haijalishi utasema kiasi gani, ingawa kusema hivyo ni wajibu wetu, hii haimaanishi tu kwamba tunamtetea Mungu.
No, no, no.
Hapana, hatuwezi kabisa kumtetea Mungu.
We cannot defend God. God is defending himself.
Wakati wote Mungu anajitetea mwenyewe.
No man can defend God.
Hakuna mwanadamu anaweza kumtetea Mungu.
No man he can prove himself to people
Hakuna mtu anaweza kujidhihirisha, kujihakikishia mwenyewe kwa watu kwamba yeye ni mtumishi wa kweli wa Mungu au amembeba Mungu.
that he's a true man of God or he cared God. Don't say I'm a true man of God.
Usiseme mimi ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
Why are you defending?
Kwa nini unajitetea?
Let God show himself that you're a true man of God.
Acha Mungu ajifunue mwenyewe kwamba wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
That people they are speaking bad about me.
Unajua watu wananisema vibaya?
Yes, there are a lot of human character,
Ndiyo. Kuna tabia nyingi za kibinadamu, makosa ya kibinadamu yanaweza kuwafanya watu
human wrongs can make people to doubt if you're a true man of God.
wawe na mashaka kama wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
My dear man of God,
Mpendwa mtumishi wa Mungu, mpendwa wangu mtoto wa Mungu, mliozama ndani ya Kristo, usijitetee mwenyewe kusema wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
my dear child of God, those that are deep in Christ, don't defend yourself to say you're a true man of God. No, let God defend himself in you,
Hapana. Acha Mungu ajitetee mwenyewe ndani yako kwamba yeye mwenyewe ndiye aliye ndani yako.
that he is himself inside you. You can see it. Don't defend yourself.
Usijitetee mwenyewe
That I'm a true man of God.
kwamba mimi ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
It cannot help you.
Hilo halitakusaidia.
It cannot help you. The same people that you are telling today
Halitakusaidia. Watu hao hao unaowaambia leo kwamba wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu, ndiyo
that you're a true man of God, yes, they believe today.
wataamini leo na Mungu atakuacha kwanza, kwa sababu wewe umejitetea mwenyewe.
And God will leave you first because you defend yourself. You defend yourself.
Umejitetea mwenyewe.
Time to come, you will do different wrongs.
Wakati utafika utafanya makosa mengine mbalimbali.
Those people who believe you're a man of God,
Wale wale waliokuamini kwamba wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu wanasema wewe sio mtumishi wa Mungu tena.
they say you're not a man of God. In that moment, so God will come now to defend himself in you.
Wakati huo sasa Mungu atakuja ajitetee mwenyewe ndani yako.
After people to doubt God inside you,
Baada ya watu kuwa na mashaka na Mungu aliye ndani yako,
he say, he is my servant.
atasema kwamba huyu ni mtumishi wangu.
As he told to T.B. Joshua, I've never seen T.B.
Kama alivyomwambia TB Joshua, sijawahi kumwona TB Joshua akijitetea kwamba anamtumikia Mungu wa kweli, lakini alibakia kimya
Joshua defend himself that I'm serving the true God, but he remained quiet. Even when his sons, other sons that whom he raised,
hata pale ambao watoto wake, watoto ambao aliwainua, aliwakuza, aliwabeba, aliwapa nafasi ya kumtumikia Mungu, aliwafundisha, wakafika kiwango wakawa na mashaka na Mungu,
he cared them, he gave them chance to serve God, he teach them, they reach level, they doubt God. Maybe because of the way, maybe they know in the other, our life out of the pulpit.
labda kwa sababu walikuwa wanayajua maisha yake nje ya madhabahu,
They started going outside,
wakawa wanaenda matembezi duniani kote,
all over the world, in media, speaking bad about the man who cared them,
kwenye vyombo vya habari, wakasema mabaya kwa habari ya mtu ambaye aliwatunza,
about the man who teach them, about the man who just feed them.
mtu ambaye aliwafundisha, mtu ambaye aliwalisha,
They tarnish his image.
wakamchafua.
I don't care what happened there,
Sijali nini kilichotokea, kwa sababu wanadamu tunaweza kukosea, unaweza kuona hilo,
because human beings can do wrong. You can see it. But still he remained quiet.
lakini bado alibakia kimya na Mungu ndani yake alijitetea mwenyewe.
And God in him, he defended himself. Man of God, don't talk too much to tell people you're a true man of God.
Mtumishi wa Mungu, usizungumze sana kuwaambia watu wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
No.
Hapana.
Let God in you
Mwache Mungu aliye ndani yako ajitetee mwenyewe.
defend himself. Let him defend himself.
Acha ajitetee mwenyewe.
I said, the true God is defending himself.
Nimesema Mungu wa kweli hujitetea mwenyewe.
A human being, you can't say I'm a true man of God.
Mwanadamu huwezi kusema mimi ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Cannot. It's the biggest mistake.
Ni kosa kubwa sana.
You are attracting persecution.
Unaleta hali ya kukataliwa, ya kupingwa.
You are attracting attack when you are saying you are a true man of God.
Unavutia kushambuliwa unaposema wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
No.
Hapana.
Do what God instructed you to do.
Fanya anachokuelekeza Mungu kukifanya na umwache Mungu ajitetee mwenyewe.
Let God defend himself in you.